Tuseme 16 minutes, 20 minutes. Pale Mandera machifu watano wamekuwa abducted. Machifu watano wamekuwa abducted. Na hao ni watu wenye wako kwa serikali, wanafanya na serikali, lakini sasa hivi wamekuwa abducted. Hii abduction inaenda aje? Tujaelewa. Tunajiuliza ni serikali, mtu wa kawaida ama nini inaendelea? Kama nini unapata mpaka machifu. Sasa tukitoka kwa machifu utasikia maaskari 10 wamekuwa abducted. Machifu ndio wamekuwa abducted Mandera. Then kesho yake tutakuja tupate news nyingine, tuambiwe maaskari wetu wamekuwa abducted. Nadhani hiyo abduction, kuna swali nataka kuuliza kwa government, hata ile ya Moyale ya Mandera, nataka kuuliza hivi, hawa machifu walikuwa wamefanya nini ama wamefanya nini ndio wakuwa abducted na saa hii wapatikane mahali wako? The same same Mandera ndio MCA alikuwa abducted mpaka wa leo hii wajai mpata. Then machief ndio watano wamekuwa abducted Mandera. Na mimi nataka kusema hivi, wale watu wenye wanafanya hii abduction wanakuwa wana abduct watu. Nataka kuambia hivi, kuwapatia message, kama ni government, kama ni mtu binafsi anafanya vitu za ujinga kama hizi, na nyinyi wenyewe mnasema mnafanya uchunguzi, hakuna uchunguzi mnafanya. Government nyinyi mmefail kila kitu. Kama ni mtu wa kawaida, mwezi ukaniambia ati leo mtu amekuwa abducted, leo ni huyu amekuwa abducted, tena tena saa hii machifu watano ndio amekuwa abducted Mandera. How? Alafu serikali imenyamaza. Juzi tumeona hapa vijana kutoka hapa Mlolongo walikuwa abducted last year, wamekuja wamegundulika wakiwa wapi? Wakiwa City Mortuary. Na pale City Mortuary inakuwa kitu moja. Wewe huwezi ukapeleka mwili pale City Mortuary haujasaini, hujafanya chochote, na bili inahesabika. Ni nani anakuanga anahesabu hiyo siku na analipa hiyo mochari saa ile wananiuza vitu kama hizo? Yaani mtu akuwa ameshikwa ama ametekwa nyara, ameenda amepatikana amekufa, then tunakuja tunaambiwa ati tunafanya uchunguzi. Nikirudi kama pale Nakuru, unakuja unapata huyu kijana alikuwa fisherman. K nini hao watu nini hao maaskari KWS wameabduct mtu fisherman, wanaulizwa wanakataa, hawajui chochote, na huyu mtu amekuwa busy. Mimi nataka kusema hivi, sasa hii mahali imefika hii sasa, siwezi nikasema ati kuna mahali ati watu binafsi ama ni serikali. Hapa nataka kujiuliza swali moja, hii vitu inafanyika ni serikali ama ni mtu binafsi? Juu sasa kama hii ya Mandera ya saa hii, machifu ndio wanakuwa abducted, hao ndio machifu wamekuwa abducted. Kesho yake utasikia askari ndiye amekuwa abducted. Ukikuja usikie MP, ukuje usikie governor, ukuje usikie sijui nani. Alafu tena ikuja tuambiwe ati hao watu familia zao zilie zipatikane wako mmoja. Mimi nataka kuambia hivi government, nataka kuambia hivi government, kila mahali ukitembea saa hii, kila mahali ukitoka ukienda kwa ile bridge upande juu, urudi ukikuja hapa Riverbank, utapata maskari wamesimama kila mahali. Ukienda hapa nini Dono, utapata maskari wamesimama kila mahali. Ukienda Kariobangi utapata maskari wamesimama kila mahali, lakini unapata watu wanakuwa abducted. Kuna shift ya usiku na ya mchana. Hawa maskari wanafanya kazi gani? Watu wakiwa wanakuwa abducted hivyo, kazi yao ni kusimama kuomba pesa, lakini mwananchi akishikwa akiwa abducted wataki kujua. Sasa ukienda pale Riverbank utapata wamekaa. Uwezi ukaniambia saa hii Kenya yetu ya saa hii Uwezo ukaniambia wale machifu wameshikwa, government ijui, ati mtu hata tuseme governor wa pale ajui, wanajua vizuri. Utasikia wanasema ati Al-Shabaab, ati Al-Shabaab. Na unapata pale Mandera, Moyale, Garissa mpaka Wajir kuna kuanga na mizozo. Garissa ndio kule watoto wa university waliuliwa, hiyo story ikanyamaziwa. Umekuja hapa Mandera na tunapata mtu wa environment kama nani anaitwa Aden Duale. Anatoka wapi? Anatoka huko. Kazi yake ni kusema kutaka kupeleka waitishe ma MP waende wa impeach nani Muturi, lakini kwao ndio visanga zinafanyika. Abduction imekuwa too much, na hii ni ukweli. Serikali tumeona hata kwanza enzi za Kenyatta, enzi za Kibaki, enzi za Moi, za Uhuru, abduction iko hivi. Hii nayo imekuwa too much. Hii ya sasa hii imekuwa too much. Na mimi nataka kuambia Ruto hivi, wewe si ati sisi tutakuchafulia tu jina, si uongo, tutakuchafulia tu jina kwa sababu wewe ndio president, na sasa hii unaona vitu zenye zinafanyika, abduction, abduction.
Mama amechoka na viatu ameamua oripata.
Asubuhi ukiamka watu wamekuwa abducted, ukiamka watu wamekuwa abducted. Na wewe ni rais, ukiambia maskari, ukiambia mtu wa boss wa DCI aongei, amenyamaza. Ukikuja Ganja wa nini aongei, amekuwa kichwa ngumu. Sasa ameambiwa maneno mawili, atoe evidence ya wale mili zenye ilipatikana mochari ama resign. Ukuje huyu boss wa DCI, DCI kazi yake ni gani? Alafu naambiwa ati tunafanya uchunguzi. Sasa kama hao watu wenye wameshikwa hao ma chief wenye wamekuwa abducted, utasikia story imeinuka ingine. Mimi nataka kuambia hiki government, narudia kuwaambia kama serikali mjapanga security vile inatakikana na uchunguzi vile inatakikana, wachaneni watu wako abducted hivi. Juu saa hii nilikuwa nafikiria mtu mwenye anaongea kwa media, mtu mwenye anaongea yeye ndiye anaweza kuwa abducted. Unakuwa abducted hata kama uongeangi. Gari inaweza toka huko isimama hapa ikuite uingizwe ndani uende. Na mimi hii nakuja nataka kuuliza swali moja. Tumekuwa na watu wangapi wawili wakiwa kwa government? Tumekuwa na Rigathi Gachagua, tumekuwa na nani? Na Ruto. Mbona Raila Rigathi Gachagua alitoka tu hivi, abduction ikaanza. Na serikali yenyewe isemi ni nani anafanya hii kitu. Mnapata wale wenye wanajulikana, tulikuja tukaambiwa ati Kibet Kiburi ndiye alikuwa anachora Kasongo. Akakuja akaachiliwa. Gari yenye nilimleta ilikuwa gani? GK. Wale wengine walipatikana wamekufa. Which means tunakuja wanashika wale watu wenye wanapatikana wakiwa hai, wale wanaambiwa mseme nyinyi ndio mmefanya hivi, Wakenya wajue. Lakini wale wenye wamefanya kitu kama hiyo tunapata wamekufa daima. Sasa mimi nataka kuambia machifu wale wenye wamepatikana Mandera wamekuwa abducted, hiyo ni serikali ama hiyo ni mtu wa kawaida? Hiyo ndio swali yenye saa hii tunataka tujiulize. Kama chief anaweza kuwa amekuwa abducted, sasa askari naye atakuwa nini? Mimi nataka kuambia hivi government, saa hii sasa hakuna kuwaficha. Kazi imewashinda kila mtu, kazi imeshinda kila mtu, kazi imewashinda totally. Kazi yani, sijui hata nitasema aje, kazi imeshinda. Juu sasa hivi vitu kama hizi zinafanyika, hizi ni vitu zenye hatuwezi tukasema ni vitu za kawaida. Hizi si vitu za kawaida, hii imekuwa too much.
Hmm?
Saa hii zote tunaomba Mungu, miaka 2 imebaki, tumalizane nayo, tujue ni nini inaendelea.
Ndio picha hii ya juu ya juu.
Abduction. Baada ya serikali ifanye kazi, inafanya kazi ya kufanya abduction. Mmekataa kufanya kazi, mnafanya kitu inafanya abduction. Na rais mwenyewe labda, kuna kitu mimi najiuliza hapa. Kama Ruto mwenyewe kama yeye ndiye anafanya hii, sidhani. Hii kuna mtu against na government.
Kuna mtu aka against. Mimi sirudii government, lakini kuna mtu. Mimi uwezo kaniambia hata kama ni serikali unaenda paka una abduct paka machief. Hiyo kitu mimi nataka kusema hivi. I think Mandera kuna governor wa Mandera, si ndio? Hapa Nairobi kuna governor. Governor hataki kuangalia vitu kama hizo. Governor, MCA, MP, women rep, hao watu wote wanafaa kuwa wanajua nini kinaendelea. Ukuje pale Mandera kuna governor. Uwezo kaniambia hajui chochote. MCA hakuna vile anajua. Juu kuna chief anaweza kuwa amesimama kwa ukweli, lakini unapata amekuja ameshika. Hiyo ndio kitu iko. Mimi na maneno akisema hivi, kitendo yenye imefanyika pale Mandera ama chief kushikwa kuteka nyara, my friend, serikali sasa Kenya haiko. Kenya tumekaa nchi nyingine. Kenya si ya kawaida, na kama ni mtu wa kawaida aka against huyo mtu, tutakuja kumpata Sunday. Dhahabu, tuseme kila kitu, hata the First World War, risasi ya kwanza ilitengenezwa kutoka kwa madini pale Kongo. First World War, madini ya pale Kongo, risasi walitoa pale wakaenda wakatengeneza ni risasi yenye ikuje ikaleta vita ya kwanza. Ndio unapata pale Kongo vita zinapiganwa kila siku juu za zile dhahabu zenye ziko pale na kila kitu. Alafu kitu kingine, hao wazungu hao mapepo ndio wameleta hizi vita zote. Juu ukipata mzungu anataka, Mrasha anataka pale, Mfrench anataka pale. Unajua pale Kongo wanaongea French, na hiyo French inaleta vita mpaka US. Ndio unaona hata hao wazungu wataka kuongea juu kuna kitu wanataka pale. Mafuta yote, hakuna kila kitu yote bwana ni pale Kongo. Hakuna Afrika mzima inaweza kuwa na madini yenye Kongo iko nayo. Sasa wazungu wamechukulia advantage ya pale, na watu wenyewe wanachukulia advantage ya kukimbilianga Kenya. Wameshajua Kenya ni tukiingia Kenya tuko free. Sasa wao wakiwa free na sisi Wakenya wenyewe hatuko free. Wakenya wenyewe tuko tu mbio mbio. Hiyo ni Subaru. Ukisikia tu sauti ya Subaru umechomoka mbio. Lakini Mkongo na hizi kava za simu, kahawa, wanatembea wako free. Lakini wewe ukifika pale junction usikie hata gari inafanya hivi umetoroka mbio. Na ni Kenya ni yako, si yako. Mimi naambia president hivi na naambia Raila Amolo Odinga hivi. Kama utapita AU hizo vita za Kongo, kama utawezana nazo, wachana na hiyo vita, wachana na hiyo maneno ya Kenya. Lakini swali yenye uliuliza ni moja, kujibu ndio ulikosa kujibu. Ungesema hizi vita zilianza kitambo, si sahi. Vita za Kongo si sahi. Tumekuwa na M23. M23 ndio hii imekuja, na M23 ni ya Rwanda, si ya Kongo yenyewe, ni ya Rwanda. Nikimaliza nasema hivi, President Ruto plus Raila Amolo Odinga, nataka kuambia hivi, sisi hatutaki marefugees hapa bwana, hatutaki hao watu hapa. Tumeona juzi, ilikuwa 2013 ama 2011 nini Westgate, Alshabaab walitokea wapi? Kakuma, Kakuma iko wapi? Sijui ni Mandera ama ni wapi huko, ni mahali Kakuma iko, ni walitokea kwa kuja nini marefugees wanafanya hizi vitu za ujinga. Watu unaweza kupata hii abduction ni watu wenye hawakai wakiwa hapa Kenya, ni watu kutoka nje. Bwana, mimi Raila akose kupita apite, but swali ni moja, hizi vita atamaliza aje? Asanteni.
Kakuma iko tu hapa. Kakuma iko hapa nyumbani. Naona.